Kwa hiyo nyinyi kama taasisi mnayo kazi kubwa ya kuimarika na kuimarishwa ili pia mtusaidie kuacha maadili, kuacha mawaidha mema yawe kumbukumbu kwa kizazi kinachokuja, kinachozeka, ambacho dunia sasa inakabiliwa na tatizo moja la mmomonyoko wa maadili. Tukienda hivyo na mmomonyoko wa maadili wa vizazi vinavyokuja mpaka wafikie uzeeni, tutakuwa na wazee wa ajabu sana. Kwa hiyo tutatumia chombo hiki pia kuacha urithi wa mawazo na mawaidha kwa vizazi vinavyokuja, yatumike mpaka kwenye programu ambazo Mheshimiwa Rais ameridhia zianzishwe za malezi na makuzi jumuishi ya watoto kuanzia miaka ya awali mpaka miaka 8. Lakini kuna ajenda nyingine ya kuwekeza kwenye afya pamoja na maendeleo ya vijana balehe, ili nao waweke msingi wa kutoka kwenye ujana mwema kuelekea kwenye uzee mwema. Maana huwezi kuwa mzee mwema kama haujawahi kuwa kijana mwema.